Sasa kuna huu msemo unasema kwamba life is unfair, maisha hayana usawa. Msemo huu nilifikiri kwamba unahusika na sisi wanadamu tu, lakini nimekuja kufahamu kwamba msemo huu unahusika pia na shetani. Kitu ambacho watu wengi hatujui ni kwamba maisha kwa shetani pia yako unfair, mambo hayamwendei sawa, kwamba matokeo anayoyapata hayaendani, kana kwamba kuna mifumo imekaa ambayo hatendewi yake. Yani yule jamaa sio kila kitu kinamwendea kama unavyofikiri wewe kwamba basi shetani ana hili ana nafuu. Hapana, ana hali mbaya sana. Labda niongee kwa vithibitisho kadha wa kadha. Unajua neno la Mungu linasema kwamba kuna siku Balak alikuwa anataka walani Israeli, na katika harakati zake za kutaka kuwalani Israeli basi akawa ametafuta ng'ombe saba na ameandaa madhabahu saba sawasawa na maelekezo ya nabii wake yule mchawi yule Balaam. So yule Balaam alipomwelekeza yule jamaa kweli akatia, akatengeneza madhabahu saba, na katika zile madhabahu saba akatafuta ng'ombe saba na akatafuta kondoo saba, zikateketezwa. Zilipoteketezwa akataka sasa awalaani Israeli kwa zile sadaka. Sasa ndio yale maandiko maarufu unayoyasikia kwamba Mungu si mtu aseme uongo wala si mwanadamu hata ajute, yalitokea pale kwa sababu maisha hayakuwa fair kwa yule jamaa, kwa sababu kawaida tungetegemea kwamba kwa sababu huyu jamaa katoa sadaka na katoa madhabahu saba na kondoo saba na ng'ombe saba, basi ushindi apewe huyu, sawa. Lakini cha ajabu kinachotokea ni kwamba mambo hayamwendei kama yalivyopangwa. Ndio maana nakwambia kwamba life is unfair, sio tu kwa watu, hata kwa shetani life is unfair vile vile. Kwa hiyo Mungu akamwambia kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Yaani akakataa kwamba pamoja na sadaka zako zote hii haitakuwa hivyo. Naongea na mtu ambaye hapa pengine na wewe umepata taarifa kwamba wachawi wako, sio adui zako, sio waganga wale wanaokupinga wale wana wenyewe wameandaa sadaka na nini ili watoe ili wakuzuru sijui na nini. Yeah, life is unfair kwa shetani pia, sawa. Hakika hawatafanikiwa, hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo katika jina la Yesu. So nataka ujue kwamba mambo hayatamwendea shetani kama vile alivyopanga, maadamu wewe ni mwana wa Israeli, maadamu wewe ni Israeli kwa imani katika Yesu Kristo, mambo hayatamwendea shetani kama yalivyopangwa. Anyway, ukija huku mbele unakuta kuna kisa cha Yohana sura ya 5 pale tunaambiwa kwamba pale kulikuwa na mwanamke mtu mmoja ambaye alikuwa amekuwa mgonjwa miaka 38. Shetani amemtesa miaka 38, yule jamaa amelala pale kitandani kwa miaka yote 38. Maanake shetani alikuwa amewekeza majini yake, mapepo yake, sijui ni virusi, sijui ni bakteria, sijui whatever, lakini kwa miaka 38 imekaa pale, imejichimbia, imewekea mizizi mirefu pale kwamba hapa ni petu na ndo tutakaa hapa maisha yetu yote. Eh bwana, kutoka alikotoka Yesu kumwambia tu wataka kuwa mzima, ah, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji. Beba godoro lako jitwike uende. Nadhani hiyo sentensi wote tunajua kwamba haikuchukua dakika moja. Beba godoro lako jitwike uende, ni sekunde 10 labda. Ni hivi, ndani ya sekunde 10 uwekezaji uliokaa miaka 38 uliharibiwa ndani ya sekunde 10, kumi, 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 kumi. Tujiulize, is life fair for him? Je, mambo yana mzani huu umebalance kwa shetani kweli? Huu mzani unauona? Kitu alichowekeza miaka 38 kinaharibiwa ndani ya sekunde chache. Oh my God. Mimi sijui shetani amewekeza vitu gani kwako na kwa familia yenu kiasi kwamba amewatishia nyinyi mtakuwa watu wa hivi hivi, hamwezi kwenda mbali kwa gharama gani, kwa muda gani? Listen. Ndani ya Yesu Kristo akikanyaga hatua, akikanyaga hiyo ardhi, akikanyaga, akiingia kwenye huo uzao, mwanaume anaitwa Yesu, life inakuwa unfair. Mzani unamgeukia shetani, unagoma kubalance kwa upande wake shetani. Kwa hiyo Life is unfair, maisha hayako sawa, mzani hauja balance kwa huyu jamaa kama ambavyo watu tunatarajia au tunafikiria kwamba basi yeye mambo yanamwendeaga tu yanamwendeaga tu. No, sio kweli, sio kweli. Anyway, ukija hapa Yohana sura ya 9 unakutana na kisa kimoja cha jamaa moja. Kwa muda huu anakutana na Yesu, alikuwa ana miaka 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 40. Na ndani ya miaka hii 40 huyu jamaa alikuwa ni kipofu. Sawa? Tangu kuzaliwa, neno nasema tangu kuzaliwa ni kipofu. Kwa hiyo ni kipofu kwa muda wa miaka 40. Chochote kile kilichokuwa kinasababisha upofu, Yesu alisema kwamba alikuja azitende kazi za Mungu, na tunaona kazi za Mungu ni kufungua kipofu. Kwa hiyo chochote kilichosababisha kipofu kilikuwa kimekaa pale kwa muda wa miaka 40. Weza ilikuwa ni pepo, basi lilikaa pale kwa miaka 40, likaweka vitu vyake, likaweka mizizi yake, likajifariji pale miaka 40. Au ilikuwa ni I don't know, ilikuwa ni tatizo la kisayansi, sijui ni bakteria, sijui ni virusi, wanajua wenyewe, lakini vilikuwa vimekaa pale kwa muda wa miaka 40 vikijifariji kwamba sasa hapa tumepata, hapa ni petu ndugu zangu, tuendelee na uhai, tuendelee na maisha. Eh bwana we. Hata alipokuwa akipita, eh? Hata alipokuwa akipita, Yohana 9 anatuambia aliona mtu kipofu tangu kuzaliwa. I love Jesus. Sio kipofu aliyemwona Yesu, ni Yesu aliyemwona kipofu. Alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa, tangu anazaliwa huyu jamaa ni kipofu. Anyway, unajua watu wanaweza wakakuona na matatizo yako na shida yako, kajidai kama vile hawajakuona, yani wakakupita tu kinamna. Sio Yesu, sio Yesu. Alimuona mtu kipofu. Mjadala ukaanza pale na wanafunzi wake, lakini pointi ya muhimu ni kwamba Yesu alimponya yule kipofu. Sawa? So alipomponya yule kipofu ilikuwa kizaazaa kikubwa sana, kwa sababu huyu jamaa amekuwa kipofu kwa miaka 40. Anawezaje akafunguliwa? Yani hoja ya Mafarisayo ilikuwa ni kwamba no, usiniambie miaka 40 inaweza ikapinduliwa ndani ya muda mfupi tu. Kwa namna gani? Wakamwita yule jamaa vikao kadhaa, hebu tuambie alikufanya ukaona kwa namna. Akawaambia mara ya kwanza, akawaambia tena, baadaye akawaambia a, mnataka kuwa wanafunzi wake, mnataka kujifunza namna ya kugeuza mzani kwa shetani na nyinyi pia, kwa sababu huyu jamaa alichokifanya ni kugeuza huu mzani umwende vibaya nani? Shetani. Je, mnataka na nyinyi pia muwe wanafunzi wake? Wakaruka pale. Lakini point ya muhimu ni kwamba huyu jamaa alikuwa ni kipofu kwa miaka 40 na upofu wa miaka 40 ulipinduliwa. Sijajua ile safari ya kutoka pale, lakini vyovyote vile ile process ya kunawa tukubaliane kwamba haizidi dakika 5 10. Anyway, labda unganisha na muda aliotembea. Vyovyote vile ndani ya siku ile ile moja yule jamaa upofu uliokuwa umejichimbia pale kwa miaka 40 ulipinduliwa. Jamani, mambo mzani hauko balanced kwa shetani. Hasara anayoipata katika uwekezaji wake ni kubwa, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Hasara anayoipata katika uwekezaji wake ni kubwa mno. Okay. Kwa hiyo akawa ameingia hasara kwa staili hiyo, kwa staili hiyo akawa tayari naye ameingia hasara hapo, sawa. Au tuongelee habari ya utasa, utasa wa Ibrahimu, yeah, kwa sababu huyu Sara sasa ana miaka 90, ana miaka 90 huyu Sara sasa. Utasa huu umekaa hapo kwa miaka 90, whatever the case. Sijajua nini kilisababisha utasa katika science, lakini ni miaka 90 bwana. Ana umri wa miaka 90 na akiwa na mwaka, maanake akiwa na 89 sasa, si ndio? Anaambiwa mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Miaka 90, 90. Sawa? Sara mwenyewe alicheka kwanza akasema mzee, mzani umeshageuka. Akasema kabisa mzani, yani kwamba mimi na ukongwe huu nitanyonyesha, akiwa na maana kwamba mzani haujanikalia upande wangu, mzani unampa shetani win, shetani anashinda kwa mzani huu. Akamwambia no, kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Sara, unaongeaje maneno kama haya? Kwani kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu mpaka unahisi kwamba mzani huu anaweza akachukua shetani credit? No, hatachukua.
Ndivyo ilivyokuwa. Maana Sara alisema no, sijacheka, ambia umecheka. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Sara akakumbatia mwana anayeitwa Isaka. Mzani umekupindukia kwa muda wa gani? Shetani amewekeza katika mzani huo kwa miaka mingapi? Pengine ni miaka 100, pengine ni miaka mingapi, pengine ni uzao umeanzia kwa babu na kwa bibi na kwa nani, wote hawaolewi, wote hawafanikiwi, wote hawasomi, wote hawanene, wote kwa lile yale mapepo yana mikataba pale ya miaka na miaka na miaka na miaka. Unahisi kwamba itachukua pengine na miaka na miaka na miaka na miaka katika kuharibu zile kazi ambazo amezifanya shetani. Oh, sio hivyo sasa, sio hivyo. Mzani huwa hauja balance upande ule. Mzani umemkalia shetani vibaya, kwa sababu Yesu Kristo akiingia kazini, Yesu Kristo nataka niombe na watu hapa ambao unaona kabisa mzani kana kwamba shetani anataka kushinda, anataka kushinda. Ashinde wapi? Wewe, ashinde wapi? Hashindi, achukui point. Mzani umemkalia vibaya, kwa sababu baada ya muda mchache tu Sara alikumbatia mwana. Au hapo bado. Anyway, bado. Hapa kulikuwa na utumwa wa miaka 400 Misri. Utumwa wa miaka mingapi? 400. Kwa maana kwamba kwa miaka 400 shetani alikuwa amewatesa hawa watu kwa miaka 400. Kwa miaka 400 wameishi katika maisha ya kitumwa kwa miaka mingapi? Kwa miaka 400. But Mungu akamtokea Musa akamwambia, so ni safari ya kwenda kuwakomboa. Sawa? Utumwa ambao ulikuwa umekaa tena sio 400 tu, miaka 430 ulikuja ulivunjika. Miaka 430 katika vizazi unahesabu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, yani babu na babu na babu na babu na babu. Wamekaa utumwa, hawajui hata maana ya kuwa huru. Hawajui maisha ya uhuru yanafananaje, maana na babu alikuwa mtumwa na babu yake alikuwa mtumwa na babu yake alikuwa mtumwa na babu yake. Lakini Mungu akaingilia kati. Alipoingilia kati, utumwa wa miaka 400 ulivunjika. Kaachia. Mkono wa Farao uliokuwa umewakandamiza watu kwa miaka 400 uliwaachia. Nasema hivi, mkono wowote ule ambao umekushikilia kwa miaka mingapi, mzani hauko sawa, mzani haujamkalia sawa shetani. Mambo sio mepesi kwa upande wake kama unavyofikiri wewe. Mambo sio mepesi kwa upande wake kama unavyodhania wewe. Sawa? Mzani haujamkalia sawa. Ndani ya muda mfupi ule utumwa ulikuwa umevunjika, na aliuvunja Musa tu aliyezaliwa miaka kama 80 iliyopita. Sawa? Ndo alikuja akauvunja tu, tena mtumwa tu wa mchunga ng'ombe tu. Mtu aliyekimbia huko amekimbia nchi yake ameenda kuchunga ng'ombe huko kwa mkwe wake, ndiye aliyekuja kutumiwa na Mungu na ule utumwa ukavunjika. Utumwa wa miaka 400. Una utumwa wa miaka mingapi? Una challenge ya miaka mingapi? Unafikiri mzani unamkalia sawa shetani? Ndio tatizo. Mzani haujamkalia sawa shetani. Huo utumwa wa miaka 400, wa miaka 1000, wa miaka mingapi utavunjika leo ikiwa utachukua imani hii katika Mungu aliyejifunua kwa njia ya Yesu Kristo, aliyevunja utumwa wa Misri. Anavunja utumwa wako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Au nimalizie habari za Paulo au nitaendelea kidogo. Lakini huyu ni mtu ambaye kwa muda sasa shetani amewekeza vitu vyake, na namzungumzia Sauli wa Tarsus. Shetani amewekeza vitu vyake kwa huyu jamaa, amempa akili, amempa roho ya kikatili, amempa kwa maisha yake. Sawa? Na ameishi hivyo akilitesa kanisa, akitesa watakatifu, akiharibu jamii ya watu wa Mungu. Nafikiri mama yake kama alikuwa anauelewa huu wa kiroho, alikuwa anasikitika kwamba nilizeeje toto kama hili linaloua watakatifu, nilitoa wapi? Kama alikuwa anauelewa huu lakini. But nachokisema ni kwamba ilichukua siku hii, ndani ya siku moja akasikia Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Mbona unaniuzi? Akaambia, we nani anayekuuzi? Akaambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Sasa utakuwa chombo changu kiteule. Ndivyo alivyobadilika. Simple like that.
Ndio rahisi namna hiyo, haikuchukua kwenda jela akafanywaje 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 aje aanze no, kwa kutokewa na Yesu mara hii mmoja na Yesu akamtokea Anania akamwambia, kile ni chombo changu kiteule, nenda nenda ukamwombea apate kuona, nenda. Akaenda akamwombea akapata kuona. Ni nini ninachokisema? Zile tabia mbaya za ukatili na kutesa watakatifu zilizokuwa zimekaa kwa muda na zimeweka mizizi ya kishule ya kidini, ndani ya siku moja zilivunjika zote, kutoka kuwa Sauli akawa Paulo. Kuna mtu hapa naye watoto wake ni bangi, hawaeleweki, ni tatizo kwenye jamii, ni tatizo kwenye ukoo. Ya mzani hauja balance. Yesu Kristo ana uwezo aliyemtokea Sauli wa Tarsus, ana uwezo wa kumtokea binti yako, ana uwezo wa kumtokea kijana wako, ana uwezo wa kumtokea mme wako, ana uwezo wa kumtokea mke wako, anaweza kutokea bosi wako, akamgeuza, akambadilisha, sawa, kwa manufaa ya ufalme wa Mungu, kwa manufaa yako, kwa manufaa ya jamii. Huyu ndiye Mungu ninayemsema hapa kwamba mzani, jamani, ameugeuza kwa upande wa shetani, mzani haujamkalia sawa. Shetani mambo yake hayaendi kama vile ambavyo watu tunadhania. Hapana, mambo hayajamkaliaga sawa shetani hata siku hiyo moja, no, hajamkalia sawa shetani. Sasa unajua nini? Huyu ni Lazaro sawa, akaugua sawa, alivyougua haikutosha, akafa, akafa, ndo ameshakufa sasa. Sasa Yesu akatoka huko alikotoka akamfufua. Sasa alipomfufua wale watu wakataka kumuua tena Lazaro, kwa sababu kwa njia ya Lazaro watu wengi walikuwa wanaanza tena kumwamini nani? Yesu. Mimi nikaona pale hawana mahesabu, yaani kutaka kumuua tena Lazaro, nikaona hawana nini, kwa sababu yaani nyie mtamuuaje kuliko alivyokuwa amekufa? Kwa sababu swala ni kwamba kuna mtu amejitangaza yeye ni ufufuo na uzima. That is the problem. They real. Yani shida hasa itakiwa ianzie hapo, kutatuliwa hapo. Mnaanzia kwenye Lazaro. Hata mngemuua Lazaro, jamaa angekuja kumfufua tena na mngetengeza ushuhuda wangapi? Wa pili, kwamba jamaa tukamuua tena na akamfufua tena. Huyu Lazaro mnamuona kafa mara tatu, si mara nne. Mzani hauja balance kwa upande wa shetani, mambo hayamwendei kama vile anavyopanga, hapati mavuno sawasawa na uwekezaji wake. Amewekeza kwako mauti ya siku ngapi? Hatapata mavuno sawasawa na uwekezaji wake, hatapata mavuno sawasawa na sadaka zake, hatapata mavuno sawasawa na maombi ya wachawi ambao wanaomba kinyume na wewe. Hayatakuwa hivyo, kwa sababu mzani hauja balance. Life is unfair even to the devil, even to the devil life is unfair. Haleluya! Yeah, mambo hayamwendei hivyo unavyofikiri, mambo hayamwendei hivyo kabisa. Shetani. Naongea na mtu ambaye kuna watu ambao wametumia gharama kubwa sana katika kukuharibu, katika kukublock usipate kazi, katika kukuharibia kwa boss. Wametumia gharama kubwa sana, wameenda mbali, na unajiangalia jinsi ulivyo mdogo mdogo, jinsi ambavyo hauna makuu. Unawezaje? Kwanza kwa nini walienda umbali huo? Mbona hata wangefanya kidogo tu ilikuwa inatosha wao kuharibu, lakini kwa nini waliona waende umbali mrefu sana ili kuharibu? Ah, yes. Lakini sasa mtu kama wewe utaipinduaje meza kama hii? Yeah, na mimi nataka nikwambie mtu kama wewe unaweza usipindue meza kama hii, lakini palipo Yesu Kristo mzani haukogi sawa kwa shetani. Mahali popote ambapo Yesu Kristo amekanyaga, huwa mzani hauko sawa kwa shetani. Mambo huwa hayamwendei kama vile anavyopanga. Hapana, anapanga hivi, yanaenda hivi, anapanga hivi, yanaenda hivi. Anyway, tunafahamu kisa kimoja ambacho Yesu Alikuwa na watu wake nyikani, akafanya pale semina ya siku kadhaa, siku 3 neno linasema, na pale wakaona njaa. Walipoona njaa, Yesu akatokeza mikate. Lakini ninachotaka nikuonyeshe pale ni kwamba mikate ambayo ingechukua process ndefu sana katika kuitengeneza, Yesu kwa kushukuru tu Mungu akawapa watu wakala. Yesu atembee na hiyo mizani, unaweza ni wewe? No. Na ndio maana siku zote ambapo Yesu na shetani wamekutana, siku zote mzani unamgeukia shetani kinyume naye, kwa sababu Yesu haishi kwa mizani hii, kwa sheria hizi. He is too big for that. Ni jambo gani ambalo unahisi limeharibiwa sana, limefika mbali? Nataka nifanye maombi sasa. Kwa mujibu wa neno la Mungu, tumeona wazi kwamba mzani hauko sawa kwa shetani. Mzani haumwendei sawa shetani. Mambo hayamfanyikii sawa sawa na uwekezaji wake, sawa sawa na vile alivyokusudia. Na ndio maana watu wanaokoka mpaka leo, na ndio maana wagonjwa wanapona mpaka leo, na ndio maana mapepo yanaondoka kwa watu mpaka leo. Sawa. Pengine ni maroho ya kutoka kwa vizazi na vizazi na vizazi, unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Au pengine ni magonjwa ambayo yamekaa muda mrefu, umeenda hospitali na hospitali na hospitali na hospitali, unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Au pengine ni shida ambazo mmetatua migogoro, mmekaa vikao na vikao na vikao na vikao na vikao, bado hamna mpenyo, ni mabishano, ni mazozano na nini, unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu mzani haujawahi kukaa sawa kwa upande wa shetani pindi Yesu Kristo atakapokanyaga mguu, Atakapotia mguu, ukimwalika Yesu akatia mguu tu pap. Unakumbuka alipokanyaga nchi ya Wagerasi tu pa, kitu pekee ambacho alibaki nacho kufanya shetani ni kwenda kwa Yesu na kusalenda na kuomba radhi na kuomba rehema. Eh? Tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Nyinyi si kwa mnamtesa huyu kijana, mnamfanya ajichinje na mawe, si muendelee? Kwani nimewasemesha nini nyinyi? Nimekuja na mambo yangu, sijawasemesha chochote, sijafanya chochote. Kwa nini mmeacha, mmetoka makaburini, mmekuja kukufanyaje? Shetani, siendelea na kazi zako, siendelea kumtesa. Si ulisema unataka kumtesa huyu kijana, si uendelee? Nini kinakutoa tena kwa cha kumtesa huyu kijana? Si endelea kumtesa, endelea kujikata na mawe. We akishatia Yesu mguu, mzani unapinduka, mzani ya ubalance tena kwa upande wa shetani. Ndio maana akajisalimisha mapema, akajaribu kueleza nini kumsomea Yesu chronological, yani vitu mfuatano wa nyakati na mambo jinsi yanavyotakiwa kwenda, kwamba kwa sasa bado. Ah, Jesus. Akajaribu kujitetea pale na kujieleza, unajua kwa mujibu wa nyakati saizi bado ni kweli mimi natakiwa nihukumiwe, lakini wakati wangu bado. Mwalike Yesu katika maisha yako, mwalike Yesu katika kazi yako, mwalike Yesu katika ndoa yako, mwalike Yesu katika mambo yako. Alipotia mguu nchi wa Gerasi, peace. Kitu pekee ambacho aliona ni bora zaidi anaweza kukifanya shetani ni kwenda kujisalimisha, kwenda kuomba radhi, kuomba rehema, kwamba jamani, hata hivyo muda bado. Sawa, hata hivyo muda bado. Na Yesu akamwambia, yeah, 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 I know, najua muda bado, lakini mwache kijana watu. Muda bado, lakini wakuache na wewe katika jina la Yesu. Muda bado, lakini waachie kazi zako, waachie in the name of Jesus Christ. Baba, ninakushukuru wewe ni mwaminifu sana. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya mtu mmoja hapa ambaye mzani amehisi kwa shetani kwamba anashinda. Kadiri dalili zinavyoendelea ni kana kwamba shetani anaenda kushinda, lakini kwa mujibu wa neno lako Baba, tunaona mzani hujai kukaa sawa kwa shetani. Kuna mtu ambaye amekuwa na hofu kulingana na kafara zilizofanyika. Mwingine amekuwa na hofu kulingana na urefu wa muda ambao tatizo limekaa.
Lakini mwingine kulingana na uwekezaji, kama alivyoambiwa, ni siku ya nne sasa na ananuka, ananuka, ni siku ya nne. Ni kweli ilikuwa ni siku ya nne na ni kweli alikuwa ananuka, lakini si mbele za Mungu. Kunuka kulikuwa hakuongelei ugumu wa tatizo, maana wewe ni Mungu ambaye hakuna neno usiloliweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, naachilia nguvu zako sasa katika jina la Yesu. Wewe unayeteseka na magonjwa migongo, mifupa, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Ninailaani kansa ya ziwa na nalaani kansa ya kila aina, kansa ya damu na katika kiungo chochote, ninakulaani kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umekaa hapo kwa muda gani na umefanya uwekezaji mwingi wa kiasi gani, ninakulaani katika jina la Yesu Kristo. Achia mwili huo. Mapepo mliokaa katika miguu yake, ninainyakua hiyo miguu na kuwatenga katika jina la Yesu Kristo. Wanafunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Posha za kali masitili elikende bishono kro rakroso komposha zikenebia na cross yetu zakanda machende plisike soblode ishedi blode kanti dentisheni glass tokozombrodata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, amen. Ikiwa utahitaji maombi zaidi, basi utanitafuta kwa namba hiyo hapo kwenye screen. Oh yes, 0768 150 221, 0768 150 221. Yes, Mungu anakutoa mahali na anakupeleka mahali katika jina la Yesu. Ukasikiza maneno haya bure, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, kamwe halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, tena litafanikiwa katika kila neno nililolituma kufanya. Neno la Bwana asubuhi ya leo, sijajua unasikiliza ni muda gani, lakini halitafeli, litafanikiwa kwa jina la Yesu Nazareti. Amen. Barikiwa.